Unaposikia kitumbua kimeingia mchanga, ndio kama tukio la Bwana Edward Futakamba, mkazi wa kata ya Nsemulwa, halmashauri ya manispaa ya Mpanda, mkoa wa Katavi, kujikuta kwenye sintofahamu baada ya Mary Mbogo kugoma kufunga ndoa na bwana huyo. Edward Futakamba, baada ya mkewe mtarajiwa kukataa kufunga ndoa naye, hakuwa na namna, badala yake ameamua kufanya sherehe ya harusi katika ukumbi licha bibi harusi kugoma kufunga ndoa hiyo. Edward amekuwa akiishi na Mary Mbogo kwa muda mrefu na kufanikiwa kupata mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 3 kabla ya kuamua kufunga ndoa. Familia za wawili hao zilikubaliana na kutoa mahari ya shilingi 1,200,000 na mwanaume kutoa kiasi cha shilingi 1,000,000 na maandalizi ya harusi kufanyika ili ndoa ifungwe Julai 26 mwaka huu. Kwa mujibu wa katibu wa kamati ya harusi hiyo Simon Moshi, amesema siku 4 kabla ya harusi walipata taarifa kutoka upande wa bi harusi kuwa wameweka pingamizi kanisani la kuzuia ndoa hiyo. Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Aidan Felison na hii ni Global TV.
Tulijaribu kuwatafuta, kuongea nao ili angalau ili swala liende kama jinsi ilivyokuwa, ikashindikana. Sasa tukaona kwamba haiwezekani watu wametoa michango yao alafu wao wamekatisha hili swala, na hatujajua shida kwao hasa ni nini, lakini sisi tulikuwa tuko tayari na mahari tumelipa kila kitu. Nafikiri ilikuwa imebaki kama 200,000 katika hiyo mahari, na nafikiri hadi send off walifanya tarehe 19 wao walifanya send off ya hii sherehe. Sababu si ambao tuliambiwa kama kamati, walisema kwamba kwanza bwana harusi alikuja amechangamka kwenye send off. Baada ya kuonekana kwamba amechangamka, na wakasema kwamba kuna 200,000 haijamaliziwa ya mahali. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinazungumzika, tukajaribu kuwafuata ikashindikana. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo imebidi tuamue tu tufanyie sisi sherehe yetu kwa ndugu yetu, tufanye ili iishe namna hiyo.
Kupata na kukosa yote ni sehemu ya maisha. Na cha msingi sana, ikiwa kama mtu unaweza kusherehekea na kufurahia ukiwa umepata, basi ni vizuri pia hata ukikosa pia usherehekee na kufurahia, kwa sababu mpango wa Mungu yeye ndo anayejua. Kwa hiyo hauwezi ukafurahia tu ambapo umejaliwa na Mungu umepata, umekosa ukahudhunika. Unapokosa pia tujifundishe pia, unapokuwa umekosa pia umshukuru Mungu. Kwa hiyo ndicho kitu nilichokifanya hivi, nimemshukuru Mungu kwa kila jambo. Mimi nafikiri wao walienda tu kanisani kufika kusitisha zoezi la ndoa. Kama familia walikuja akiwa mama, mama mdogo na ndugu wengine, walikuja wengi tu. Kwa hiyo labda mimi tuseme tu kitu kimoja kwamba siwezi mimi nikaongea maneno mengi sana. Mimi sitaki kuongea maneno mengi sana. Namshukuru tu Mungu. Gharama za harusi zimegharimu kama 500,000. Ndio, yani gauni na kila kitu. Yani mapambo yote ya bibi harusi. Vitu vimegharimu kama 500,000. Na vipo nyumbani. Yani kisaikolojia imeniathiri sana kutokana na kwanza kitu matarajio. Unajua mtu unapokuwa umetarajia kitu afu kikaja kikashindikanika, na kile kitu umekitarajia pia umekitangaza, umekiweka wazi kwa watu, umeingia gharama ya kadi, muda, umewasumbua watu kuja kwenye vikao na nini. Kwa yani imeniathiri sana, imeniathiri sana. Yani niko tayari. Niko tayari ndio. Kwa sababu ni changamoto tu na changamoto siku zote huwa zinahitaji kutatuliwa. Hauwezi ukachangamoto ukaendelea tu kufanya kuwa changamoto vile vile, hapana. Unaitatua. Ndio.
Nachomshukuru ni Mungu kanifikisha siku hii ya leo, nimeweza kusherekea sherehe hii na mwanangu pamoja na jumuiya yote iliyojumuika pamoja na mimi. Na sherehe imeshereheshwa kama jinsi mlivyoona, sijaona mapungufu yoyote, watu wamekula, wamekunywa, kila mtu kwa kweli amefurahi. Sina mengi ya kusema. Huwezi ukajua kwamba Mungu ametenda hivi ili iwe kulikuwa nini baadaye mbeleni kama ingekuwa ndoa. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi sio mwongeaji sana.
Kama alikuwa hataki ndoa, ni bora angesema kwa watu kuliko watu wanaandaa gharama, wanatoa mali zao, wanachapisha kadi, alafu mwisho wa siku anakuja kuambia kwamba oh, mimi mpaka mtake mimi.
Ndoa inapangwa kwa mwanaume au kwa mwanamke, na kama alijua ni hivi, bora angewaambia watu kuliko watu kaka watu kachangisha watu kazini kwake. Unaona, mpaka dakika hii kaka watu alifikia hatua mbaya. Je, angejinyonga mpaka watu tungechukuliaje?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.